Okay. Leo sasa nataka tuzungumzie hizi aina tatu za matangazo ya biashara. Aina ya kwanza ni product centered advertisement, ambayo ni matangazo ya biashara ambayo unakuwa na lengo la kuitangaza bidhaa. Mara nyingi matangazo ya biashara yanafaa kwa bidhaa za viwandani. Ukiona kama Coca-Cola wanatangaza soda ya Coca, huwezi ukakitangaza kiwanda, unatangaza bidhaa kwa sababu ni bidhaa ambayo inakuwa produced indoors. Sawa, huwezi ukatangaza kiwanda, inabidi uitangaze ile bidhaa ambayo unafanyaje, unaizalisha. Kwa aina ya matangazo tunaita ni product centered advertisement. Yaani mwanzo mwisho wa tangazo unakuwa unaielezea bidhaa yako. Lengo ni nini? Lengo mtu anapoenda sokoni akakutana na hii bidhaa yako avutiwe kununua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ana taarifa hiyo bidhaa. Hujawahi kuona mtu anaenda sehemu anataka kununua bidhaa alafu anauliza anasema hii bidhaa ni nzuri. Kwa lugha nyingine hana taarifa hiyo nini ya hiyo bidhaa. Lakini unapokuwa unashughulika na bidhaa ambazo ni very competitive, kwa mfano makampuni ya soda na vitu vingine, huwa wanatumia tunaita ni product centered advertisement. Lakini aina ya pili inaitwa ni business centered advertisement. Business centered advertisement, haya ni matangazo ambayo unakuwa unatangaza biashara na hautangazi bidhaa. Mara nyingi haya matangazo yanafaa sana pale ambapo bidhaa moja inauzwa na watu wengi na wewe hiyo bidhaa unataka uuze zaidi. Kwa hiyo unakuwa unaitangaza biashara yako kuliko nini? Kuliko namna ambavyo unaitangaza bidhaa. Lakini haya matangazo ya business centered advertisement yanafaa sana pia unapokuwa unatangaza biashara ambazo zinahusika na huduma, biashara za M-Pesa, biashara za migahawa ya vyakula. Huwezi ukaanza kutangaza chakula chako, everyone anapika chakula. Kwa hiyo inabidi uitangaze biashara yako, uonyeshe ni upekee gani ambao upo kwenye biashara yako ambao watu wengine wanaukosa. Sasa hasara mojawapo ya matangazo mawili, watu wengi kipindi hiki waga wakishaona mtandaoni hili ni tangazo wanaliskip. Kwa ukitumia hizi aina mbili za matangazo, moja kati ya hasara ambayo utaipata, watu wengi watakuwa na skip tangazo lako. Lakini kuna aina ya tatu ya matangazo ambayo ukiniambia kwamba sasa nataka kufanya biashara yangu, je, ni aina ipi ya tangazo ambayo niifanye? Nitakushauri utumie inaitwa content oriented advertisement au content centered advertisement. Haya ni matangazo ya biashara ambayo mtu halioni tangazo moja kwa moja, lakini anaona content fulani ambayo ndani ya hiyo content anakutana na tangazo. Inaweza ikawa ni mfumo wa igizo, yani moja kwa moja inamvutia mtu kulifanyaje, kuliangalia hilo tangazo, alafu ndani yake anakutana na nini? Anakutana na tangazo la biashara yako. Unaweza ukaona kwa mfano matangazo ya Voda na Tigo, kuna wakati fulani kwenye TV wanaonyesha mara sijui kuna gari inapita, gari moja kubwa, gari nyingine ni ndogo. Yote ni matangazo ambayo ndani yake nini? Yana content. Muda mwingine wanatumia wasanii. Yote ni matangazo ambayo ndani yake nini? Yani ni content ambayo ndani yake kunafanyaje? Kuna tangazo. Unapata mpaka hapo. Kuna wale watu mtandaoni ambao tunaita ni inspiration speakers. Huwa wanatoa vitu ambavyo vinashawishi watu. Ukiwatumia wale kuingizia matangazo yako kwenye zile content zao, unaweza ukaona inapata kuvuta watu wengi sana. Ni matangazo ambayo mtu hawezi kuskip, lazima ataliangalia tu. Katika kipindi hiki ambacho dunia imepaa sana na maisha yote yanaelekea kwenye teknolojia, watu wengi sasa hivi wana prefer aina hii ya matangazo. Sasa JCOM tunakusaidia kucreate aina hii ya matangazo, tunakusaidia kumanage aina ya matangazo. Kuna watu wanafanya mistake. Unakuta mtu anafanya biashara kubwa sana ambayo biashara ipo located labda kwenye mji, lakini labda ni mwanachuo, anatangaza biashara kwa wanachuo wenzake, anapost kwenye status. At the end of the days utaishia kupata wateja wadogo. Unatumia nguvu kubwa kutangaza biashara yako, lakini utapata wateja wadogo. Kwa sisi tutakushauri ni eneo gani ukatangaze biashara ya aina gani. Umepata mpaka hapo? Lazima ujue kuna kitu tunaita preferences za wateja. Wateja wako wana prefer vitu gani, lakini wateja wako wanapoenda mitandaoni wanatafuta vitu gani. Na ndio maana ukienda kutoa tangazo Facebook, ukienda kutoa tangazo YouTube, maeneo yote kuna maswali wanakuuliza. Wanakuuliza age za watu ambao wanataka kutangaza matangazo yako, wanakuuliza eneo ambalo wanataka kutangaza matangazo yako. Ni vitu vya msingi ambavyo unakuja kwetu sisi tunakushauri. Umepata mpaka hapo kwamba kwa ile tangazo lako hebu weka preferences hizi hizi na hizi, utapata wateja. Tunafanya vitu gani JCOM Studios? Tunarekodi live advertisement. Tutakuja kwenye biashara yako, tutakushauri na kurekodi live advertisement. Umepata mpaka hapo? Lakini tunakusaidia kumanage advertisement zako kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sikia, uende na biashara yako unahitaji ushauri na vitu vingine, pana namba ina flow hapo, chukua hiyo namba, ni check WhatsApp, tutazidi kuwasiliana zaidi. Shut up.